Nishai date mwanaume. I've been dating.
Acha tufanye hivi. Usijibizane na Peter. Si asha
Kenye ataniambia simu yangu hata ndio inafika 9. Kenye ataniambia.
Kuja hapo.
Kuja hapa huku kuna mtoto. Nibebe hizi vitu mimi. Nibebe nini? Mimi nimeshiba bana.
Nisikia ananiambia aje.
Mimi nimeshiba.
Kindu kiu na kisi.
Na iko bi wangu na tinake mbola. O oneva ati Musyoka witu ate around. Sakunota faki. Sakunota faki. Sakunota faki. Sakunota faki. Sakunota faki. Good.
Anasema Kimpe bwana 1500.
Eh, hiyo ina shida na hizo.
Anasema
Ah,
mwambie basi aende kama ako na
Acha nipigie niimbie Frida. Nitie Frida. Frida. Frida na nani?
Frida.
Kujeni.
Eh, mimi ngoja na wewe.
15. What's happened? Achaneni na nini? Achaneni na hiyo ghasia.
Peter nimembeleza niambia
Ananiletea nini upuuzi? Ati anatuitia gunet wakuja kutusumbua.
Ah, guni vitu gani? Mimi ni one man. Hapa anaita mbogi.
Unajua naonanga mimi sijui matusi. Ningekuwa najua kutusiana ningekuwa kila siku niko polisi. Bado mnafuatana, usijali. Take this serious. Ako ndani already, hakuna kitu kingine ya kutake serious. Na si negotiate na yeye. Saizi ndo anajifanya saizi station anaanza kuambia askari ati nimekuachia hizo vitu zenye niko nazo.
Niulize.
Nataka nionyeshe ni vitu gani niko nazo. Mbona anajifanya? Mbona anajifanya eti niko na vitu zake? Siwezi hata si negotiate na yeye.
Kuna 3K
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kila Tuesday. Ona huyu. Nakwambia tuko hapo. Hiyo simu tuonane. Hiyo achana na hizo kila kitu uta produce. Mara mimi ni stripper. Ushaniona nikiwa uchi nikistrip? Ati mimi ni stripper. Hiyo evidence ya stripping you're going to show me. We are going yani hata kuenda harakisha hata acha kuenda down under. Under. Tutatoka hapa Monday kesho ni Wednesday.
Tuesday.
Kesho ni Tuesday. Kotini tuko hapo mapema sana. Imagine I'm fearless. Kotini tutaenda. Siwezi kaa ati niko na uoga ati juu nishai date mwanaume. I've been dating.
Acha tufanye hivi. Usijibizane na Peter. Si asha
Kenye ataniambia simu yangu hata ndio inafika 9. Kenye ataniambia.
Kuja hapo.
Kuja hapa huku kuna mtoto. Nibebe hizi vitu mimi. Nibebe nini? Mimi nimeshiba bana.
Nisikia ananiambia aje.
Mimi nimeshiba.
Kindu kiu na kisi.
Na iko bi wangu na tinake mbola. O oneva ati Musyoka witu ate around. Sakunota faki.
Sasa kuna tofauti. Sasa kuna tofauti. Sasa kuna tofauti. Sasa kuna tofauti. Good.
Anasema tumpe bwana 1500.
Eh, hiyo ina shida na hizo.
Anasema
Ah,
mwambie basi aende kama ako na 3000.
Acha nipigie niimbie Frida. Niitie Frida.
Frida.
Frida na nani?
Frida.
Kujeni.
Eh, mimi ngoja na wewe.
15.
Sikulele watu Nikutumie
What's happened? Achaneni na nini? Achaneni na hiyo ghasia.
Mimi tena nimembeleza, niambia dance mbeleze keki.
Ananiletea nini upuuzi? Ati anatuitia gunet wakuja kutusumbua.
Ah, guni vitu gani? Mimi ni one man. Hapa anaita mbogi.
Unajua naonanga mimi sijui matusi. Ningekuwa najua kutusiana ningekuwa kila siku niko polisi. Bado mnafuatana, usijali. Take this serious. Ako ndani already, hakuna kitu kingine ya kutake serious.
Buda umevuruta ukawekwa.
Na si negotiate na yeye. Saizi ndo anajifanya saizi station anaanza kuambia askari ati nimekuachia hizo vitu zenye niko nazo.
Niulize.
Nataka nionyeshe ni vitu gani niko nazo. Mbona anajifanya? Mbona anajifanya eti niko na vitu zake?
Nitumie nione. Ako na 3K.
Siwezi hata si negotiate na yeye.
Ako na 3K ndio nitumie 15.
Hmm? Yeah, mambo mute.
Haya, tuma.
Asitoke, hakuna mali anatoka. Anatoka aende wapi nini?
Ananiambia bembeleza.
Anatoka aende wapi? Anabembelezana nini saa hizi?
Ndiye ameniambia.
Si alikuwa mwanaume akiongea?
Ameniambia
Anafikiria mi nilinyamaza juu mimi ni mjinga.
Leta namba 07.
Eh, anashinda akinithreaten Mwiti.
1
Nimeenda kumtafuta mimi mwenyewe.
Kwa hivyo.
Nilikuja huku nikamchukulia OB, ndio hii.
3 2 3
Nikamchukulia OB threatening na cyber harassment. Hizi mbili. Askari wakampigia simu ako mteja. Mimi mwenyewe ndo nimeenda kumtafuta. Mimi mwenyewe ndo nimeenda kumtafuta hiyo mlolongo. Ati na nikimpata anaenda kutuitia watu wengine eti wakuje kutuvuruga. Bado anatuitia watu wakuja, yani kwa mlolongo mimi.
Kama
Nakuja kutuambia eti tokeni hapa, hapa ni kwetu. Nimewambia sitoki. Nimetoka saa yenye nilikuwa nasikia kutoka. Eka data na hang. Kuna kitu tunalipa.
Mineti
Nionyeshane hapa.
wako watu wangapi?
1K people.
Be careful, hatuwezi fanyiwa kitu.
Yeah.
Huyo tunamsulubisha.
Eh.
Acheni mimi nijibambe bana. Eh, alisema visu 34. Hizo visu nimemwambia nidunge akakataa kunidunga. Mnanisikia? Sasa umewin. Unataka wewe win nini? Tafuta kitu pia wewe win. Pia wewe tafuta kitu win.
Sasa nitoe pesa.
Malaya. Wewe ndio unampea kuma huku mlolongo unaanza kusikia umefika sana. Takataka hii acha akae huko ndani sasa. Si nyama zangi juu mimi ni mjinga bana. Saizi ndo anajifanya eti vitu zenye nilikuwa nimekupea hata nimekuachia. Ndio hiyo station nako huko ndani. Na ndaenda kuwaonyesha tena. Na siongei na yeye. Thank you my love. Na siongee na yeye. Bado wewe ni mrembo. Thanks my love. Na siongei na yeye.
Ati kesi iishe. Kesi iishe, nimekuachia.
Ati kesi iishe, nimekuachia vitu. Nimemwambia kuna kesi inaisha. Hadi kesho tusimamiane kotini, aniambie atanidunga saa ngapi hizo visu zikiwa 34, ataua mtoto wangu saa ngapi na atafuatana na mimi saa ngapi, ataniua saa ngapi.
Songa keti.
Nimemwambia hiyo wiki ni mrefu sana, niue sasa.
Hii siku nilikuwa nimeitoa yake, tushughulikiane, tuonane ana kwa ana. Alikuwa anajichocha, sinaonyesha kakijifanya hapa kashenzi, kakikimbia kimbia, kakitaka kutoroka. Nikamshika hivi nikamwambia kuna kwenye unaenda. Ati ni umenipiga kofi, nimempea kofi. Aende afanye kenye anataka. Sili.
27 9.
Wewe. Mimi nikaa hivi nikingojea eti mtu ati acha ujinga wewe. Naomi. Naomi. Enda uzalie babako utulie, hiyo ndo mtu umebakisha kwa hii dunia. Umezalia kabila zote 47, babako amekushinda. Nikome na unitue. Wewe. Mnanionanga kama sijui kutusiana, mimi nimenyamaza. Mtoto wangu anaishi. I'm here for her. Sauti, hakuna sauti. Mi sijui ni nini yenye ananiulizanga. Sijui ni nini yenye tunatafutanaga na yeye. Sawa. Sijui ni nini anatafutanga na mimi. Si mimi nimeenda kumtafuta mimi. Eh? Mtoto wake mwenye amekufa yeye ni mjinga. Heri yeye. Akubali atajulia huku ndani. Sasa aachiliwe na akiachiliwa unafikiria nimeamua kudeal na law juu sijui vitu zingine. Mateso ndedi mani.
Eh?
Tumiange mambo mengi mbona angi mateso moteo. Tumemleta.
Tumwendea peke yetu.
Huko ndani. Ah, sawa. Tumekiendea bana. Hii siku nilikuwa nimeamua lazima tuonane. Ati mtoto wake amekufa. Mtoto mgani?
Lakini si Mungu alisema
Mtoto mgani huyo?
Sasa tumemaliza.
Sheni akae hapo. Msikilize tu msinini. Niko Mlolongo Judy, unaweza kama? Niko Mlolongo. Tulieni kwanza kidogo. Hmm? Eh? Mm. Ati anasema eti alitoanga mamangu polisi eti akamlipia do mimi. Mi hata sitaki kujua stori za mamangu, sijui nini, sitaki
Kate na Mama Kate pia hao ni watu wawili tofauti.
Mm.
Unajua kenye nafaa tufanye hapa.
Mm.
Ni kucheza na pesa.
Nao mimi
Akitoa do.
hadi kotini. Mm. Ati tuonge. Hata hizo vitu zenye nilikuwa nasema, hata hizo vitu zenye nilikuwa nasema nimekuachia hizo vitu ati zikuwe zako, zikuwe zimekuachia hizo vitu, hiyo story iishe.
Kwa live unajua.
Hakuna story inaisha. Mimi si vitu zimenileta hapa. You cannot threaten hadi mtoto wangu bana. Eh? Huh? Forgive him. Mi nakaa kukalia Yesu. Kuniona hivi nakaa Yesu.
Sasa ndio umekuwa na Yesu jana usiku.
Nakaa Yesu. Nilimsamea mara ya kwanza akairudia tena jana. Acha ifanye tuone. Kesho tuko kotini mapema sana. Sijali, ndakanyaga koti siku ya kwanza. The first time. Hai. Ati nilikubuyia simu, alinibuyia simu gani huyu wazimu Frida?
Maneno mengi huku ni
Vile nilitoroka si nilikujanga kwako?
inaitwa nini? Mm.
Alinibuyia simu gani?
Kuna yake si yenye iligongwa na gari.
Acha niende nisikie anaongea nini huko ndani.
Yenye alikanyaganga na gari na hata alikuwa amemaliza, hata ilikuwa ya ule madamu wa simu.
Uongeleshe huyu. Uongeleshe nani?
Tani vile hajaimpata amwambie amlipe.
Ah, si maybe anaongea vitu hakuna huko, wacha nisikie msichana tena. Angi, ndena weri.
After hapa tumuone.
Kele kele bio.
Hii ni content. Nafikiria wewe vile unazalisha watu wa kijiji, ukiita content huku pia ni content. Huruma ni estate bana, mi ni wazimu. Mi mwenyewe ni wazimu bana. Acha akae ndani. Hakuna kesi na withdraw guys. Hakuna. Siku mzima nikitafuta mtu Mlolongo the whole day. Nilichukua obi yake mapema sana. Ndio hii. Ndio hii. Akapigiwa simu alikuwa mteja. Nikawaambia acheni niende nikawatafutie yeye. Nikauliza watu wawili watatu, nikaambiwa mali yako, tukaenda kumgoja hapa. Ati bado ako na guts za kuita wababa wengine hapo walevi wenzake eti wakuje kutuvuruga. Wakuje kutuvuruga sisi. Siwezi mwachilia guys, changeni, anzeni kuchanga mapema. Watu wake muanze kuchanga. Ujue nikikublokia hapa utawahi niona tena. Enda utafute sudo. Enda utafute sudo, anointed one, enda utafute sudo. Alikuwa kwa baa yeye akizunguka. Alikuwa akizunguka. Jana alilala kwa mtaro, ameamka kama ameenda kutafutiwa nguo. Hiyo bibi yake waanze kunini. What's happened? Nimeweka mtu wenu ndani.
Hii ndi.
Nimeweka huyu kioi wenu ndani. Ilikuwa jana.
Ndio hiyo jana.
Depression yake itaisha, imagine. You cannot threaten my kid. Mtoto wangu anajua aje story na kudate. She has just turned 7 the other day. Unajua aje story za kudate? Mtu hapa ndo anakuja kuanza kunini.
Hakuna kwenye anaenda.
Hakuna mali anaenda.
Peter analala.
Anaishi hapa. Hata nafaa kuenda nikuje kuongea kesho. Nafaa kuenda nikuje kuandikisha statement kesho. Hatakuwa analala kwa mtaro tena saa hizi. Saa hizi hakuna kulala kwa mtaro. Ako na bedroom na breakfast, lunch na supper. Nimemjali for the first time. Nimemjali. Tumuone ashawekwa huko kwa cell. Wenye walikuja wa kwanza walimuona. Ashawekwa huko kwa cell. Ashawekwa cell guys. Kwa cell gani? Kwa mama wake mwanze kutafuta do. Mwanze kumtafutia. Aki niko na pimple ina nakuanga na ADHD nikirukaruka story mnanisamea. Nilikuwa nimechange focus. Amefanya hajafanya kitu. Nimemleta boarding.
Kai.
Amechoka kukaa day school, acha board.
Kai.
Sasa ananiuliza amefanya nini nini? Ako station gani? Ako Kasarani.
Wawili ameachiliwa.
Ona ule askari alikuwa smile. Ule usia.
Hey, hadi umeona vile ameniambia ni haka Kenya huyu ndo alikuwa anakutishia. Sawa.
Kai.
Shakae huku bana. Hey, ako boarding saa hizi atakula vizuri.
Leo mimi ni cabbage na
Leo meal ni cabbage na ugali. Asubuhi ako na toast mbili za mkate na chai. Hey, na mi hata sikulangi three meals in a day. Hey, ameangukia. Ameangukia. Kanyaga, hii ni takataka, anashinda akisumbua nani akili. Alafu anasema ndo huyu, ndo huyu guys, acheni niwaonyeshe, acheni niwaonyeshe, eh.
Ile nini kununua
Acheni niwaonyeshe.
Mbisha nimeshikisha juu.
Watu nikaonekana.
Ni
Watu.
nikiwaonyesha mtamuona, mwangalie haraka.
Keta nakaa kusmailia Peter Kioi kweli.
Hajanini bado. Hmm?
Eh? Ati unakaa kusmailia Peter Kioi tena.
Mimi nakuanga hivi na roho imesmile, lakini nakuanga na restful rest face yenye inaweza kudanganya.
Eh, lakini Keta amempiga kofi kingine.
Kofi ba!
Huku unangojea, huku unangoja, huku una
Hata nilikuwa nangoja inue hivi.
Nilikuwa natarajia kuongeza, unajua nilikuwa nimemshikilia hivi mkono.
Nilikuwa nangoja inue hivi mkono yake, ningempiga head ya faint.
Angeinua juu sasa umemshikilia.
Mkono yake umeona mkono yake iko hivi, mkono yake niliona iko hivi.
Nilikuwa nataka tumlete hapa akiwa kiwete. Eh.
Inakuanga hivyo?
Mm.
I mean niko nafikiria ni imekatika.
Hata mimi nilikuwa nafikiria ni kuvunjika.
Guys, tulieni kidogo, tulieni. Rada, mtu wako ako ndani. Mtu wako ako ndani bana. Oh, kama kale saidiwe na mukili.
Waambiwa sasa hivi imetanga before.
Mm. Simu yangu imefika 12. Nani mwingine nimwibie moto?
Yangu iko.
Yangu hadi ishazima.
26.
Ai, Keta. Iba ya mtu mwingine.
Acha ifike. Acha ifike 20 yako iko
Yako iko ngapi?
Lakini yako si
51.
Ai, bora hii.
ni yako.
Sasa maliza 26 kutokea 50.
Haicharge.
Hebu acha ni change. Bado icharge.
Imecharge.
Okay.
Bado.
Mbona sikutembea na power bank leo? Nje nilikuwa
Bado.
Iko sawa sahi.
nalala, wewe ndio
Watu wapewe adabu, kila mtu ashike adabu yake bana. Kwani huku tulikuja kulea watu wenye hawana adabu. Eh, huku hata ako boarding school.
mbona sikuoni leo?
Imagine kukula tu daily bure. Kukula daily bure. Ati ananiua yeye, mimi na mtoto. Mtoto wangu anajua stories zenye kwenye tulitoana na yeye. Mtu mwenye nimeshaacha kuongea naye hata simuongelelei, hata siongeangi stories zake. Saizi ndo anajifanya mwerevu. Atakaa huku ndani na hadi tuende nini?
Shachukuliwa vidole.
Hizo ni
Tuende kotini.
Fingerprint. Ashachukuliwa fingerprint.
wow.
Tunaenda kotini direct. Mi hata sina huruma. Hakuna mtu mwenye ashaikuwa na huruma na mimi.
Ati ameenda time vizuri. Ona comment section. Ati ameenda saa mzuri ya kukula sapa.
Anasema hivyo.
Uone kai. Uko sawa.
Saizi by the way hapa iko karibu kusabiwa.
Kai ati mzuri mapema. Ndio. Anasema tumpelekee kanusu. Tumpelekee gani Krog ama kaunti?
Atashtuka sana.
Anapenda gani?
Cha nini ama nini? Umeshika Ungeshika yeye Friday. Hata saizi hakuna kwenye anaenda. Tunaenda hadi kotini guys.
Atumpeni kanusu wake.
Tunaenda hadi kotini, hakuna huruma. Mwanze kumtafutia pesa ya nini?
Wanasema na
Yaani hata nyinyi ndio huwa mnamuenable. Mnashinda mkijifanya kushinda mkibembelezana na yeye nini? Ati akiingia ndani anatoka. Kesho tuko kotini. Mtamtafutia bond. Bond ama ni cash bail. Tutaenda sana na yeye. Saizi vile kesi zimekuwa mingi za huyu ameua huyu. Ni wapi nikamtoe?
huyo si wa long time.
No, you talk talk. Protect yourself Kate. Hata akitoka mimi akijaribu kutoka asijaribu kuniletea upuuzi.
Acha alikuwa anafikiria ni joke.
Kunyamaza it's not a weakness, imagine.
Alikuwa anafikiria ni joke.
Tuikale pale.
Tukae pale nje.
Eh, mimi nimetoka.
Wapo
Pale.
Hakuna watu.
Hmm? Hebu na huyu anataka kulala. Duke ba? Oh, weekend kuonania. Kuja uone, kuja ukae hapo basi. So, hapa mtatoshea wawili. Nihame nyumba nikiogopa nini? Mimi ndio huwa mnamuogopa bana. Niamishe nini? Mimi ndo mnampeanga hiyo kiburi.
Nini?
Mimi ndo mnampeanga hiyo kiburi.
Maniniesha
Yaani chini yako tena.
Unaona, wewe ungeniletea motorbike ukakataa kuleta juu ukaacha wapi? Hiyo nasikianga madhabahu za watu za vitu za watu.
Nihame nikienda wapi? Mko sawa kweli?
Umeniletea motorbike yangu niacheke nichukue moto.
Hebu tumeni love guys.
Wewe unaenda kuacha kwa fundi inakaa wiki mbili, si mbili ama mitatu.
Hebu tumeni love emojis.
Yeye akafanya vile alikuwa anataka.
Kama nini?
Restriction.
Mwambie hivi, mwambie angurumua motorbike yangu
Kijana wa. Sasa Kate,
Hmm?
nikaacha kwake.
Akili anambia kwiya andu ena thina wa akili. Hiyo story yake.
Shanza kulala.
Nitumieni love emojis, guys. Uogopi nini? Ndio huwa mnamuogopa. Mnamuogopanga nini hapa? Mnamuogopanga nini? Hmm? Sijakuja huku eti juu sina nini. Sina kitu naweza fanya. Naweza mnyorosha kama ghasia. Ndio sijataka kuchukulia sheria kwa mkono. Ati anaenda kutuitia watu walevi wenzake. Na kila siku akishika hivi, akiomba simu dakika 2, akiomba hivi simu dakika 2, ameshaanza. Ameshaanza. Kate, nitakuua. Nitakuua. Yeye ndo alinizaa. Yeye ndo alinileta kwa hii dunia. Yeye ndo alinileta kwa hii dunia.
Sasa wale mademu ameshikiwa nini? Juu hata
Mimi I'm protecting my kid.
Nashangaa wanakaa hivyo.
I don't care.
Alafu wametulia.
Eh? Ona wale mademu vile wanakaa wametulia tu.
Mimi sitaki kujua. Na akitaka kwanza ground haizi niambia shit.
Rada zimekushika.
Kuchoka na sisi.
Huku station kuna kwanga na washroom sana, simu atoe wapi?
Niko pale chini.
Hmm?
Huko chini.
Ita disconnect.
Time ya kuomboleza na mtu na hata si bwana yenyu.
No, Diana Rose. Diana Rose.
If Zack Apela was interested in Diana Rose, angechukua flight aende kwa state ya Diana amutombe. But Zack was not interested in you. Don't be jealous of a person in Kenya ambaye aliona ni wa maana kukuliko. Enda ukasikie vibaya na uko. If you are any important, angekupenda na alikuacha
Githaiga amesema mwili ya Diana Rose ni ya mwili ya
Diana anapigania mwili si yake.
Amerika akakujia Mkenya. Kasia wewe, unataka kupigania maiti?
Diana naye ataona shida TikTok.
Anapigania maiti yenye si yake.
Ndio nasitwa bwana yake alipigania na wapi? Alizikwa kama umbwa. Githaiga kuna point amesema kwamba Zakapela, mwili ya Zakapela ikiwa kwa muchari ni ya maana kuliko Diana mwenye kwa hai.
True.
Sawa?
Turu.
Mwili ya Zakapela ni ya maana kuliko Diana Rose. Hey!
Turu.
To God be the glory.
Turu.
Hiyo haina comeback. Nikiambiwa hivyo naaga dunia.
Turu.
Nikiambiwa hivyo naaga dunia nikuwe na mwili important.
Turu.
Wa Sandra ongee no guys, Sandra ako nini? Ako busy kidogo. Hii apenji. Diana Rose dwara.
Dhako ni sida ni kaliete ka. Ang'o mang'o mondo gede.
Ah, umejua kitu na mumanga atakaye kuona mtu anapewa befitting send off juu bwana yake alitupwa kwa kaburi kama umbwa.
Ya, sasa inamhaunt.
Inamhaunt eh. Akiona mtu anaenda kupata befitting send off, anatolewa America na 4 million.
Inamhaunt.
Eh, hiyo inamuuma bwana. Umejua bwana yake aliruhusu kwa kaburi kama chokora.
Inamuuma.
To God be the glory.
Wa. Na sasa mbona akujia watu wenye wako wanafanya tu vitu zao?
Ne, simple. Sisi ndio TikTokers na TikTok ni sisi. Diana Rose, wewe time yako TikTok iliisha. Mimi naitwa Omondi FM, niko Kayole. Namba iko kwa bio, location iko kwa bio.
Ah, vaa ile miwani ya 4000. Hii hapana.
Kwani ni tao? Wa? Ala si mnaniona? Ona. Diana Rose, Buda Boss, Kiki, ile Kiki ni malaya, hii malaya inaishi pale nini? Unaona Kiki? Kiki anaweza kuma pale Koinange. Kiki, Buda Boss, Diana Rose na Raf Muli wachangie mjane. Sawa?
Tumewapea hiyo section. In peace.
Tumewachie mjane. In peace. Sisi tuna waende wachangie mjane.
Wasanye watu wao, marafiki wao, familia yao, waende kwa mjane.
Bas. Bas. Wachangie mjane.
Wawachane na watu wenye walikuwa wanajua Zack.
Alafu sisi wenye tunajua Zack, tunachangia Zack Apela.
Yes.
Na mwili inaletwa Kenya, inaenda kuzikwa bila Diana Rose.
Yes, through solo.
Yeah.
Na hatutawaona kwa hiyo matanga.
Wewe na watu.
Tukiwaona na kupea 1000.
Wewe na wewe wacha kunaona hivi hatutajuana. Unanaona aje? Ha? Ah, tulikuwa na chama Diana Rose. Diana Rose. Ha? Umeona aje mama?
Ni kukula vizuri.
Well. Haya, game ya Sarili ni saini guys, we know. Tutaenda kumsupport.
Niombe.
Julie, Julie my love, pokwa moki.
Baby mute.
Gitiji rumo.
Bado.
Fungeni macho niombee nyi makuma.
Funga baby, tuombe. Ngoja sana anatuombea.
Baba, kwa jina la Yesu.
Amen.
It's not easy.
Kabisa.
It can never be easy. Wanapigana usiku na mchana.
Sasa ataniua. Sasa ataniua.
Wewe kuma nyamaza niombe. Wanapigana sijui diaspora, sijui Afrika, sijui nini, but it's not easy.
Eh, tunaombewa. It's not easy.
Leo mi namwombea Sherry la shinde au makuma wengine, Mungu Baba, watapigana kesho, wapigane mpaka dunia isimame. It's not like unajua Mungu me, I know what's going on. Alafu mimi sasa nishaelewa, nilali.
Una
Sherry lazima ashinde kwa jina la Yesu Kristo. Au mambuzi wengine wakipigana kwa TikTok, nani mshindi, nani ako na kubwa, nani ako na mboro, nani ako na makende, mimi hainihusu. Manake Mungu Baba, mimi hujanipea we, Mungu hujanipea everything. In Jesus name, amen.
You are sleeping at the balcony.
I finished. Say amen.
Go sleep.
Amen.
Let's go support Sherry. Let's go support Sherry, motherfucking. Don't call me, I'm busy.
It's not easy.
You know, let me tell you. Kwani Sherry anataka gift ama anataka nini? Because naenda pale kutap tap the screen.
Game ya sasa wamesema ni 11 ama? Oh, game ni 11, sawa. Tuko na time.
Zaidi saa ngapi?
Saa 3.
Ni 11 saa bado, mrelax.
Me don't today.
Lakini Evans wewe unakaa uko na mboro ndogo.
Me, I can't deal with family issues.
Amen. To God be the glory.
Tuko bila Ati amen.
No, no, si ndogo venye unafikiria. Uko na ndogo but ya ku...
Yaani wewe unasema
No, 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 Evans. Uko na mboro ndogo lakini ya kudunga because is normal.
It's normal.
Is normal.
That is normal.
Huyu kaka ako na mboro ndogo lakini inadunga.
It's normal.
Ni 10. What's the time? Africa. Okay. Mi Evans nakutumia paragraph utakunanika unanika utajua mwenyewe. I news. Omondi nishamwambia.
Eh, koma, koma, koma. Kanyagia story.
Tuondoke.
Kufollow wa kwanza.
Tuende kwa 11. So sio 10. Sasa ni saa ngapi? 8. So
Ni 11, tuko na time.
So 10.
Excuse me. Eh, lakini Diana Rose ndio ameona shida leo. Ah, asiwahi kukanyaga nikiwa Diana Rose mimi najua mpaka pahali bwana yake alitupwa during corona. Alitupwa hivi kama umbo usiku 3 am. Akatupwa kama umbo akazikwa na huko akiwa kwa zile body suit. Diana ajue bwana yake amezikwa wapi.
Diana Rose is my sister. You need to have some respect. When you are talking to the elder who can curse you, respect them. Diana Rose ni anti yangu na lazima nimpiganie vita. I love Diana Rose. Mukitaka muniue motherfucking. Me, I don't give a shit.
You are saying people
Mondi tumerogwa.
Yeah. We mwenye unampenda si mwenye mi nampenda. Lakini Diana Rose aliniambia happy birthday is the love of my life.
Tumerogwa.
Kwanza Evans alimtongoza Diana Rose.
Mwambie heri ukuwe gay.
Hiyo heri ni kuwe gay ama niingie kwa lesbianism.
Ulimtongoza akakwambia, wacha nikuonyesha Evans. Wacha nikuonyesha nikiwa nimeolewa. Nikuonyeshe. We kuma. We mbuzi. Mi na mamangu tumefocus na lifestyle. Mi nimeolewa nikiwa mdogo.
No kendela.
Walai this is
It's not strong. This is nothing. I know it's my thing. I forget here. Put it's
Why there is not this shit bloody shit.
Sandra, ushaifunga ndoa?
Ndoa ilimfunga.
Hapana, sijafunga ndoa, lakini nilimiliki ndoa. Umbua hii mother shit.
Kanyaga singo yake. Singo, singo.
Huu ni nani umbua hii?
But we are sleep. You are sleeping at the balcony.
Mpaka ukasema my husband.
Not my husband. My man.
Ukasema I do.
Nilisema for better for worse, for richer for poorer. Najuta.
Lakini nakona. Mimi nitakuja kuniua siku moja.
Ni huyu nilikuwa shy, nilikuwa shy.
Naona na ulikuwa mrembo.
Na nilikuwa mdogo hapa, nilikuwa sijapata ID by the way for you.
Inakupenda.
Na kutomba.
Put the thing here.
Yeah, na nilikuwa sijapata ID.
Kwani mko na baba lao?
Huko umejua kila mtu ni mlevi.
Wewe kuma ukitaka unajua mi sitegemee mawaidha yako Evans.
Tuko pamoja.
Realize.
Sandra, Sandra, tuko pamoja.
No, realize, No, no. Nimekuja kurealize.
Tusitegemee mawaidha yako. Eh, hiyo ni gani hiyo sasa?
I can never. Nimekuja I come to realize that Evans fuck from the mouth.
Baby, nimwambia poa.
Hey, Sileka, look at my hand there is they are somehow long.
Everything is long about you.
Kwani kuna Evans mwingine?
This guy, you like problems always. Let me do it. Let me do it.
Make six line. We Evans! Evans, before nikufe lazima nikubaki.
The people who threw me from this
We buy the house. We don't pay rent.
You like Tupac.
That is why nobody can come and make ding dong. You see, they don't make. Ask your brother, did they make ding dong?
You crazy like him.
Me, as we buy.
Atoa hiyo wajaga kuru.
Anaonge
Collins,
Eh?
Siendi kulala.
Enda kwenu wewe shemeji. Spirit.
Niko hapa mpaka huyu msaa afunge live yake.
Spirit bwanako anamtongoza rafiki yangu, sasa sijui itakuwaje.
Silali. Akifunga mimi naenda.
Alafu acha nikwambie wewe mbariche Spirit ni my sister. Alafu Omondi nikwambie.
Ida ida.
Kulalishe kama unataka nilale.
Mi by then nikiona Spirit nanyenyekea.
One. You one Sandra one.
Kama Spirit alimtomba Collins Omondi FM radio is not easy. I'm ashamed, I'm traumatized. It's not easy, guys. Kama Omondi alimwaga akamwambia Spirit, baby, I want to come. Hey, who am I to say no?
Come on.
Sandra, sasa ni nini?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.